Bwana, mambo vipi? Karibu katika channel yetu ya Bongo Mastory. Kabla ya video hii kuanza, napenda niwashukuru. Channel yetu sasa ina subscribe 1000. Hebu tujipigie makofi jamani. Asanteni sana na nashukuru kila mtu aliyo subscribe katika hii channel. Na kama ni mara yako ya kwanza kuja katika hii channel, hakikisha una subscribe ili usikoswe na matukio mubashara yatakayokuja katika channel hii. Oho. Hapa sasa wamekutana. Ai, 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 ai. Hawa wamekutana, akili zinafanana kabisa. Hivi nani alikuwa na washauri? Eh? Yaani hapo katika hiyo dua amekosekana mtu mmoja tu ambaye ndo mimi yani.
Mama yangu, game over.
Mwanza
Mwanza tarehe 4 na tarehe 5 kwenye Grand Hall.
Gandhi Hall. Sio Garden. Gandhi Hall.
Wewe unafanya mimi nionekane mjinga. Grand Hall ni tarehe 4 na tarehe 5.
Na tarehe 5 Mwanza.
Mnada bei fupi vile vile.
Vile vile tumewapelekea kila kitu Mwanza tarehe
Hamna kinachopungua.
Remy anapoongea anachekesha
4 na tarehe
Tumepeleka maroli mangapi?
sana.
tuko malori yako 7.
Tarehe 4 na tarehe 5 ni Mwanza hapo, wale wa Sangara Sanguku.
Mwanza. Ukumbi gani?
Can you please let me think?
Gandhi Hall.
Grand Hall. Grand Hall Mwanza. Mje tu mchukue vitu vyenu. Grand Hall.
Waje wauzie, waje wachukue vitu vyao.
Ukumbi ni Gandhi Hall tarehe 4 na tarehe 5.
Unyama kama wote ni Mwanza.
Kinawaka Mwanza. Makolokolo yote, sijui ma water dispenser, sijui microwave, pressure cooker, multi cooker, duvet, begi za silicone, blender, each and everything.
Mablender, mablendinho, na ma TV.
Sema kwa kizungu, each and everything.
Each hand thing.
Each and everything.
Each and everything.
Kwa maana yake kwa Kiswahili ni kila kitu.
Kila kitu unapata tarehe 4 na tarehe 5 jamani, tuseme
Kizungu, kizungu, kizungu.
Nasikia baridi.
Welcome.
Welcome mnunuaji.
Mwishoni ajing'ate.
Baya.
Sasa mbona anamlazimisha?
Naitwa Baya mnunuaji.
Welcome buyer from nini?
Use your head, my friend.
Umesema mteja nitwaje?
Baya.
Welcome buyer from kwenye mnada.
Kwenye mnada tena.
Ungana na mimi twende pamoja Shinde tukamchukue Remy.
Hii ndo mara ya kwanza kabisa Mama Chanja anakutana na Remy.
Je, Remy ni nani? Kuna kijana aliwahi kunikuta kwenye live ya TikTok akaniomba mno kwamba nitakapoleta mnada mkoani anaomba awepo kufanya promotion. Nilipoleta mnada Kahama, huyu kijana alikuja mpaka apartment niliyolala, akalala nje kunimendea anione.
Kweli jamani, Remy alikuwa na maono ya mbali sana. Yaani mpaka alimtafuta Mama Chanja hivi.
Bad enough hatukufanikiwa kuonana kwa sababu aliuza simu ili apate nauli ya kuonana na mimi. Long story short, leo nimemfuata kijana huyu maeneo ya Shinde kuonana naye kwa mara ya kwanza. Ndio yule kule anakuja na t-shirt ya njano. Aliponiona tu maskini akaanza kulia.
Du, alilia kweli.
Oh. Unajua bwana, binadamu Mungu alivyotuumba, kila mtu ana kila aina ya uwasilishaji wa furaha yake.
Sahihi kabisa.
Kuna jinsi ya mtu kuwa overexcited at the point you can't hold your tears. So nikawa namuencourage kwa kucheka ili kumtoa kwenye moment ya kulia.
Kwa alimuona kwa mara ya kwanza kabisa yani hapa yani.
Akaja mwenyewe akanivaa mwilini, hakujali hata hii ni stand, watu wanatushangaa maskini.
Analia anacheka.
Basi bwana, mimi nikamchukua Remy tukapitia supermarket, tukapitia masokoni kufanya shopping kwa sababu sikuwa nimenunua chochote toka nimefika jana.
Like video hii kama unadhani Mama Chanja ana roho nzuri.
Nilikuwa na mengi ya kuongea na Remy lakini tusingeweza kuongea ikiwa hajala. Nyankumbu ndo jina la soko hili. Nimeshangazwa sana na upendo wa watu wa huku, unawaungisha, wanakulazimisha kukuongezea. Ile kauli ya jisikie upo nyumbani imefua dafu sana kwa watu wa Geita. Na mimi pia sikusita kumwambia Remy jisikie uko nyumbani. One thing about Remy ni mchangamfu mno. Hebu msikilize akisalia chakula.
Mungu Baba uliye mbinguni, bariki chakula hiki kwa jina lako leta utakaso, bariki na mpishi Mama Chanja. Kwa mara ya kwanza nakula hiyo msosi. Nakuomba nikiamini unatenda na kushukuru. Amina, sijawahi kuomba.
Amen.
Unanivumilia.
Amen.
Au rudie hiyo haijafika.
Hiyo yote ilikuwa ni furaha ya Remy kuniona au furaha ya Remy kupata fursa ya chanzo cha kipato. Nilipata wasaha wa kuongea na Remy tujue tunafanyaje au namsaidiaje kwenye engo ya yeye kuinuka kiuchumi. Lakini ukiachana na hii kazi ya mnada, mimi nitaondoka Geita. Kazi ya mnada ni kazi ya siku mbili tu. Umeona eh? Ikishapita siku mbili Mama Chanja hautamuona.
Eti upweke nitabaki nao moyoni.
Tena kuja kuonana ni majaliwa.
Upweke nitabaki nao moyoni.
Unataka kufanya biashara gani? Unataka mimi nikusupport kwenye engo gani? Hebu be free.
Serious kweli?
Ukiachana na ucheshi wa Remy, he was too excited kana kwamba alishindwa kujibu angependa kufanya biashara gani. Mimi nilimpa muda nikamwambia nenda kajitafakari, utarudi kuniambia.
Yaani katika maisha nimejifunza kwamba unaweza ukaona kwako ni kitu kidogo sana, lakini kwa mwenzako ni kikubwa. Yani tujifunze kushukuru. Remy kaingia gym sasa.
You can do this. Nipe 10. Tena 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 tena.
Kwa hiyo nikikaza nguvu ndo inatoka.
Ukipiga 10 nakulipa 100,000.
Oho, msukuma kasikia 100,000 sasa.
Nakulipa 100,000, niko serious.
Ili aliwezi kushuka likaja kunipiga kifua nikafa.
Linashuka. Haufi. Acha uoga mwanaume. Mwanaume itikia eh. Mwanaume.
Nyo.
Itikia mwanaume.
Tinyo.
Not be, wewe sio udemu.
Yaani mauche
Mwanaume.
Sasa nitakuwa mwanaume gani nashinda kubeba hapa?
Itikia eh. Na twende 10. 1. 9 to go.
hizo
2.
Nitapiga hata 100.
haziendi hizo. Hizo 10 hazifiki hizo.
10.
Nimesema unanipa shilingi ngapi nikipiga 10?
Ukipiga 20 100,000.
100,000.
Eh.
Ongeza hela.
3 9
Hazifiki hata 10 hizo.
10.
Sijashinda.
Unaona sasa?
Ukafa.
Niache. Niache kama nilivyo. Umesema ngapi unanipa?
20. Utakufa vibaya wewe nakuvurugia.
Kweli mtu yupo tayari kufa kwa ajili ya hela yani.
Bora nife. Hakikishi hela na ila. Mimi hela wewe dogo, sitaki msaada.
Ukisikia nzi kufa kwenye kidonda ndio hii.
Nipe ngapi? Nimepiga push up ngapi?
Chunga tamaa mbaya.
Nimepiga push up ngapi?
Umepiga 10.
Yaani anajiona kabisa anakufa lakini hataki msaada.
Eh. Twende. Bado 50.
Wewe misuli, hebu ngoja.
Utakunya.
Sitaki msaada. Niache kama nilivyo.
Utajamba Remy. 2.
Hiyo nyingine haipandi.
11 hizo. 12.
Twende.
13. 14.
Wewe acha ujinga, sikupi hela mimi.
Ngoja.
Nyanyua, umesha 11.
Ngoja.
Hamna cha ngoja, game over.
Nimepiga 10 na ngapi?
11.
Ngoja zinaendelea. Hapo mbona kepesi haka?
Nyo.
Kepesi mno.
4, mwanaume mkoani twende. 5, twende. Kuna kuhema. Bana pumzi. 6, twende. Usikunje sura, cheka. Mazoezi sio kununa.
Huyo anamfanya sasa asiinue.
Aise, unajua kuweza hata naweza hata kama nikiwa napiga 200 naweza.
Utakunya, amka tuondoke.
Tatizo wewe si huko hapo unanichekesha.
Tuondoke. Tuondoke. Sasa hiyo kuondoka, tunaondoka kuelekea Mwanza siku ya kesho kwa ajili ya mnada wetu bei fupi, ukumbi ule ule wa Gandhi Hall. Wakazi wa Mwanza, mnada ni tarehe 4 na tarehe 5, na kesho tunatua hapo mimi na Msukuma kwa ajili ya shughuli ya mnada. Stay tuned. Sasa hapa ndo utakuwa unaoga, sawa eh? Hapo ndo pa kuogea, ndo bathroom hapo. Ndo bafu hilo.
Yaani hapo kamwacha mbali kweli yani.
Yaani humu ndo naogea mimi hapa. Naogeaje?
Unakaa kama vile umelala hivi.
Sasa hii ni nini? Mbona nimekaa na muundo kama meli hivi?
Jacuzzi.
Kama meli tena.
Sio meli, jacuzzi.
Ndo sasa unaogaje humu?
Unavua nguo unakalisha hapo makalio, unafungua maji.
Guys, kama una enjoy video, comment hapo chini unaangalia video ukiwa mkoa gani.
Unakalisha humu.
Yanatoka maji ya moto au ya baridi ni wewe.
Sasa maji yanatoka wapi?
Nataka nijue mnaangalia hii video mkiwa
Si bora hata pengine unakuta
Maji hapo yameundwa humu, yanatokea hapo.
mkoa gani.
Wewe unakaa.
humu. Kumbe matajiri ndio maana mnakonda. Kumbe wakifilisika wanawaza vitu vya hivi jamani.
Maji yakijaa tu tayari.
Yakijaa tayari unaogelea. Kwa hiyo kanakuwa ni kama ka swimming pool ka kitoto.
Eti matajiri ndio maana huwa mnakonda.
Mnaishi maisha ya kudeka nyie wajinga. Ndio maana mnakonda mkifilisika. Sasa jamani.
Alafu kujisaidia ni hapa.
Hapa nishapajua pa kufunua pabaya hapa. Huu hamna karaha. Naishi maisha ya kijinga.
Maskini wenzangu tukang'oe figo. Vitu kama hivi tunavitoa wapi? Jamani.
Hiyo ya kujipangusia haja.
Ya kujipangusia haja.
Eh.
Eh?
Eh.
Okay.
Jipangusia makalio baada ya haja.
Kwa hiyo kina maisha yenu bana hayo hapo mimi achana tena. Kwa
Msukuma haamini kabisa yani, hataki kuamini.
hapa kwa kweli lazima ung'ae.
Ah?
Hapa lazima ung'ae. Sasa hapa ila haja ya kuoga.
Hapo lazima aanze kuimba nilikuwa wapi?
Una nani zako maji yanajaa mpaka hapa. Ni hivi tu kunaongea na simu halo.
Tafute hela jamani, watu wanaishi.
Sasa hapa ila wajinga nyewe mnafaidi. Nyie ni washenzi kabisa. Mnaishi maisha mazuri hivi.
Mimi namuunga mkono Remy kabisa yani. Ah!
Ha?
Washa taa.
Kwa hiki nikibonyeza kwa taa inawaka.
Au bonyezi unachomeka hapa kuwashia taa.
Wapi?
Hapa.
Ah.
Ni ya kuwashia taa. Sio hapo. Chomeka hapo.
Taa inawaka.
Eh.
Ah ouais.
Simona.
Kwa hiki nimewasha taa.
Hiyo ndo na switch ya kuwasha taa.
Hiki Mungu. Sasa hiki kinawashaje taa? Muda mwingine maisha yenu ni ya kijinga. Sasa hiki plastiki inawasha taa.
Eh.
Kwa kweli bado sijaona. Maskini kumbe tunaishi nje ya dunia kabisa. Yaani kama ni kitabu tunaishi kwenye kava sasa.
Kwa kweli tunaishi nje ya dunia yani.
Eh.
Tunasindikiza watu wanaoishi.
Umezima. Haya, washa tena.
Kwa hapa nikiweka tayari inawaka.
Inawaka eh.
Atasa. Huyu sio bonge la dada ndo.
Ni nani sasa?
Eti wewe ni bonge la dada.
Ah, Remy kakutana na bonge la dada sasa.
Nimekwambia bonge la dada nakukubali.
Emu katika kidogo. Ile bonge la dada.
Haamini kabisa yani.
Dada jamani. Staki. Mbosso.
Unajua si wewe peke yako. Kila mwanamke anayemwambia nataka nikupe wewe nikuozesha hataki.
Nani?
Kwa nini unakataa wanawake?
Hataki, hataki. Kila mtu amtaki.
Wabaya. Nyoka.
Wanawake wabaya.
Nyie ni nyoka. Si unaona?
Kila mtu Remy amtaki. Yaani sio wewe, kila mtu.
Sio kila mtu mimi simtaki.
Oh, Remy ni mwanaume sasa.
Wewe ushe kuniambia unamtaka
Hivi
Anakataa kila mwanamke.
nani?
mimi na hadhi gani? Tufanye haina shida. Ami hata hii hadhi ya kukaa na bonge la dada hapa.
Eh.
Sijui nimeitoa wapi.
Kwanza nikwambie, yaani umeona sisi hizi tu ni maisha ya Mungu ambayo kayanyanyua.
Ni kazi tu za utafutaji.
Ni kazi tu ambazo hivyo tunazitafuta, lakini sisi ni watu wa kawaida tena, hata kawaida ni hata tena kukuzidi wewe.
Na ni wife material.
Wife material huyu mbona ungekulikuwa mzuri usingelifika huku muda wote huo, wangesha kuchota. Wazuri hawawezi kufika huku.
Jamani, sijataka
Hujataka watakulazimisha, yani ukiwa mzuri kwa namna yoyote. Aje Shabani, Shabani ndio hivyo anapinduliwa na Juma, Juma anapinduliwa na Shabani, nakuja anapinduliwa na Arnold.
Sasa wewe ndo destiny yake, wewe mweke ndani.
Destiny gani huyu? Mimi nimweke ndani huyu? Hata kikukosea ukampiga mabanzi, yeye ndo anakucharaza chapo.
unampiga, yani wewe sikiliza, wewe huyu nishajua, huyu muoga huyu anaogopa
Wewe naweza nika
Muoga, eh.
wanawake. Usiogope wanawake.
mimi sio muoga, hebu angalia.
Muoga.
Kwani mimi tuzichape hata sasa hivi?
Kumbe uoga ni kubeba chuma.
Eh?
Usiogope wanawake. Yaani mwanamke yote mfanye kama unamuweza.
Mwanamke gani?
Yoyote.
Yoyote, hata
Yoyote.
Eh.
star.
Stan nani?
Yoyote.
Awe star, awe sijui wa kawaida, awe mama, awe bibi, wewe mfanye kama unamuweza.
Usiogope wanawake.
Usiogope wanawake.
Hapo unaona unamchanganya kabisa yani Msukuma.
Planki, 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 bonge la planki, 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 bonge la planki. Kwa nini unani planki ki? Bonge la dada.
Lakini kwenye ukweli nakwambia ukweli, wewe unaogopa wanawake sana.
Utakiwa kuogopa
Nani mimi?
Utachelewa kuoa.
wanawake.
Ndio naogopa nyoka hao. Wanatuzaa wao, afu na wao ndo wanatuliza.
Nani alikuchiti? Kwani unaogopa?
Ah.
Wanawake siwaogopi, sema tu sitaki na yani sitaki kitu cha kunikorokosha.
Huko ndo kuwa.
Na nakuwa nimechukua shida sasa nimeweka ndani.
Sasa shida za nini jamani?
Ah.
Mwanamke nchi nzima inakujua, kila mwanaume anayekuona kwenye TV anakutamani.
Naungana naye 100%.
Hiyo sio shida. Wewe huoni kuna wanawake wengine wakubwa wanaolewa na wanaume wakulima.
Kwa hiyo shida yako ni wivu.
Ah?
Shida yako ni wivu.
Shu sio wivu.
Shi nini?
Yaani issue sio wivu. Hii simu nimeishika dakika 2 lakini SMS karibu 1000 hapa zimeshaingia.
Nyie jamani ni muongo.
Hizi SMS 1000
Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe vuta bangi.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Mtu wa kazi.